Hello, karibu darasa huru. Hii ni KiL TV Online na leo tunasonga mbele na kona ya TEHAMA sehemu ya 7. Katika sehemu ya 6 tuliangalia maana input devices, tukaangalia aina za inputs na leo tutaanza kuangalia aina za input devices. Tuanze kwa kukumbushana kama tulivyoona katika sehemu ya 6 kwamba input devices transforms words, sounds, images and actions that people understand into symbols that the computer can understand. Kwa maana ya kwamba kazi ya input devices ni kusaidia ubadilishaji wa maneno, sauti, picha au matendo ambayo binadamu anaelewa kuwa katika alama ambazo kompyuta inaelewa. Sasa kuna aina mbalimbali za input devices kama zifuatazo. Kwanza tuna keyboard based data entry input devices. Hizi kawaida huwa zinatumika katika kuandika namba na herufi katika kompyuta yako. Kwa mfano keyboard yenyewe kama ambavyo unaweza kuiona, hiyo ni keyboard ya desktop computer. Pili tuna non-keyboard based data entry input devices ambazo hujumuisha scanning devices, kwa mfano scanner na barcode reader. Pia tuna image capturing devices kama vile digital camera, digital video camera, na katika non-keyboard based data entry input devices pia tuna 3D scanners. Pia tuna pointing devices. Hizi kazi yake kubwa ni kuchagua position ya pointer au cursor katika screen ya kompyuta. Na mfano wa hizi pointing devices ni kama vile mouse, touchpad, touch screen na light pen. Pia tuna audio input devices zinazobadilisha sauti ya kawaida kuwa katika mfumo ambao kompyuta inaweza kuichakata, kwa mfano microphone. Wakati mwingine hizi audio devices zinaweza kutumika kutengeneza dokumenti kwa kutumia sauti ya mtumiaji badala ya kutumia keyboard katika kuchapa kazi. Imani yangu kwamba sasa utakuwa na uelewa fulani pindi mtu akikuuliza input devices, basi huwezi kukosa cha kumwelekeza. Kwa hiyo kwa sasa tunaachana na input devices, twende tuangalie output devices. Sasa kama kawaida, ili twende vizuri, tunatakiwa tuanze kuelewa output ni nini. Tunasema hivi, output ni data that has been processed into a useful form called information. Sasa kuwa makini na maneno ya kwenye maana ya output niliyoitoa. Kama utakuwa makini utagundua kuna maneno mawili ya muhimu nimeyataja ambayo ni data na information. Tumeshatolea ufafanuzi mara kadhaa jinsi ya kutofautisha kati ya data na information. Sasa kwa hapa tunaweza kulinganisha data na input na information itakaa pamoja na output. Sasa kwa namna nyingine tunaweza kusema output ni data ambazo zimechakatwa na kuwa katika mfumo wa kimatumizi. Kompyuta inaweza kutengeneza aina mbalimbali za output kulingana na mahitaji yako, hardware pamoja na software unazotumia. Kwa mfano, unaweza kuchapa kazi yako na kuisoma kupitia monitor ya kompyuta yako, au badala ya kuisoma ukaisikiliza kwa kutumia speaker au kuchomeka earphone katika kompyuta yako. Na baada ya kuisoma na kuisikiliza, unaweza pia kuamua kuiprint kwa kutumia printer ili uweze kuisoma kazi yako kwenye karatasi. Kwa hiyo hizo zote ni output. Sasa kimsingi tuna kama aina nne hivi za output ambazo ni text, graphics, audio na video. Text tunaweza kusema ni characters used to create words, sentences na paragraphs. Au tunaweza kuzihusisha na alama zinazotumika kuunda maneno, sentensi pamoja na aya. Sasa hizi characters au alama zinaweza kuwa herufi, namba, alama za uandishi au alama nyingine zozote ambazo kwa kawaida huwa na byte moja. Pia tuna graphics. Graphics ni digital representation of non-text information, au tuseme ni viwakilishi vya taarifa ambazo haziko katika mfumo wa maandishi. Unaweza kuweka picha, graph au chart katika dokumenti yako unayoichapa. Yote hiyo ni graphics. Kwa upande wa audio iko wazi, sio rahisi sana mtu kutojua muziki, speech au sauti yoyote. Unaweza kuwa umejirekodi au umemrekodi mtu mwingine hivyo. Na video kadhalika, hatuhitaji kutumia nguvu kuelezea video ni nini. Ingawa kama una wasiwasi na mtizamo wako kuhusu video, usiache kuuliza.
Okay, we are done with output na sasa twende tuangalie output devices. Sasa output devices kazi yake ni kuprovide processed information to the user in the form that the user can understand. Au kwa urahisi tuseme output devices kazi yake ni kutoa taarifa zinazohitajika kwa mtumiaji. Kuna mifano mingi ya output devices kama vile monitor, printer na speaker. Monitor zina muonekano kama ule wa television na wakati mwingine zinajulikana kama Visual Display Unit au kwa kifupi VDU. Huwa zinatumika kuonyesha material katika kompyuta yako katika mfumo wa soft copy. Kwa hiyo unaweza kuwa umechapa kazi yako katika kompyuta yako. Sasa kabla haujaiprint kazi yako inakuwa katika kompyuta yako katika mfumo wa soft copy. Lakini ukishaiprint hiyo kazi yako ikawa ipo kwenye karatasi tayari kwa ajili ya kumpelekea mwalimu au kujisomea mwenyewe, basi hapo inakuwa sio soft copy tena, bali inakuwa katika mfumo wa hard copy. Zipo aina mbalimbali za monitor kama vile CRT na LCD monitors. CRT ni kifupi cha maneno cathode ray tube. Hizi cathode ray tube monitors huwa ni kubwa zaidi na nzito kuliko LCD kama unavyoweza kuona kwenye picha. LCD ni kifupi cha liquid crystal display. Kwa hiyo hizi liquid crystal display monitors zina muonekano kama flat screen. Unaweza kuona kwenye picha muonekano wa liquid crystal display monitors. Mfano mwingine wa output devices ni printer ambazo hutumika kuzalisha hard copy ya document zilizohifadhiwa kwenye kompyuta yako katika mfumo wa soft copy. Inaweza kuwa maandishi au picha. Sasa kimsingi tuna aina mbili za printer. Kuna impact printer na non-impact printer. Lakini aina nyingine za ziada za printer ni kama vile thermal printers na 3D printers. Sasa jambo la ziada kwenye printer, inawezekana una mpango siku moja uweze kumiliki printer na unajiuliza, je, ni vigezo gani niweze kuzingatia kama nahitaji kununua printer? Sasa miongoni mwa vigezo vya muhimu sana kuzingatia unapohitaji kununua printer ni kama hivi vifuatavyo. Kigezo cha kwanza ni quality of the output. Tunazungumzia ubora wa hard copies zitakazokuwa zinatolewa na hiyo printer ukilinganisha na mahitaji yako, kwa sababu printer zinatofautiana katika kutoa hard copies zenye ubora. Pili ni location of the printer. Hapa utaangalia, je, kompyuta yako itakaa sehemu gani? Inahitaji utulivu au la? Nachomaanisha hapa kwamba kuna baadhi ya kompyuta zinatengeneza kelele wakati wa ufanyaji kazi. Kwa mfano impact printer huwa zina hiyo changamoto, na nyingine hazina kelele, kwa mfano laser printer. Kwa hiyo hapo itategemea na mahitaji yako. Lakini pia kigezo cha tatu ni output color. Hapa ninazungumzia rangi, kwa maana kwamba kuna baadhi ya kompyuta zinatoa hard copy zenye black and white, lakini nyingine zina uwezo wa kutoa colored hard copy. Hapo napo kazi kwako utaangalia. Kigezo cha nne ni cost of the ink. Hapo tunazungumzia gharama za wino, kwa maana baadhi ya printers zinatumia wino wa gharama kubwa, kwa mfano colored printers, na nyingine zinatumia wino wenye gharama nafuu, kwa mfano black and white printers. Mwanzo hadi mwisho wa somo la leo, The KiL Master Man of Vision, Hamza Ramadhani Riziki. Usiache kutembelea tovuti yetu ya bongodarasahuru.tk ili uweze kufuatilia mfululizo wa masomo haya na mengine mengi sana, bila kusahau kupakua app yetu ya KiL Master ambapo itakupatia nafasi ya kujifunza lugha ya Kiingereza, masomo mbalimbali ya elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu. Sina la ziada hadi wakati mwingine, na nikutakie utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.